Viongozi kutoka kaunti ya Kakamega wamelalamika wakisema kwamba wametengwa kimaendeleo na serikali kuu huku miradi ya mabilioni ya pesa ikizinduliwa kwingineko.
Viongozi hao wanasema kwamba viwanda vilivyotegemewa magharibi mwa Kenya vimeanguka na kusambaratisha uchumi wa eneo hilo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Violet Auma.
Haya yana umuhimu mkubwa kwani riziki na mahitaji yao yote yanatoka majini kupitia shughuli za uvuvi. Kutana na Alex.
Viongozi hao wamesema kuwa eneo la Magharibi limesalia jangwa kimaendeleo huku wakazi wakikosa kitega uchumi.
Tumepata Pan Paper Sugar, ni warehouse ya sukari ya rai ambayo inatoka kule Brazil.
Ameitaka serikali kutimiza ahadi walizotoa kwa wenyeji wa Magharibi walipokuwa wakitafuta uongozi wa taifa hili, ikiwemo kufufua viwanda vinavyokabiliwa na matatizo ya kifedha kama vile kiwanda cha sukari cha Mumias na kampuni ya kutengeza karatasi ya Webuye Pan Paper.
Nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nikiwa hapa nyumbani, sisi hapa nyumbani hatuhitaji viti za kiserikali. Zile viti tunataka hapa nyumbani ni revival of Mumias Sugar, revival of Nzoia Sugar and revival of Pan Paper.
Kwa upande wake, mbunge wa Mumias Mashariki Ben Washiali aliyehudhuria hafla hiyo alipongeza juhudi za serikali kukabili waporaji nchini.
Ndugu yetu mkubwa Oburu Odinga amenyang'anywa plot, shamba ya serikali ile ilikuwa shamba ya reli, kwamba alipata hiyo shamba kupitia kwa mlango wa nyuma.
Wengine wamerudi wameanza kusema tena maneno ya referendum. Sisi hatujakataa referendum, lakini wakuja referendum wahakikishe kama mifuko ya wananchi yetu iko na chakula.
Wale ambao wanafikiria mambo ya referendum, tunawaambia hatutakuwa mojawapo ya wale wanapanga mambo ya referendum.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.